Mtazamaji wa The Morning Power Show, sasa ni wasaa wa Kigoda, na kama tulivyokuambia hapo awali, leo ni siku ya redio duniani na tunao hapa wadau wa redio. Tutazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya redio. Niko na Bwana Baptist Mutesasira ambaye yeye ni mwenyekiti wa mtandao wa redio za kijamii Tadio, lakini pia niko na Halima Msangi, Maimuna Msangi kumradhi, ambaye ni mjumbe wa kamati ya Tadio, lakini pia ni meneja wa redio
Maimuna Msangi.
Pangani.
Pangani. Karibuni sana.
Asante sana.
Nimewatambulisha kwa vyeo ambavyo nafahamu mimi, labda kuna vyeo vingine mnavyo, karibu kujitambulisha.
Asante sana. Kwa kuwa leo ni siku ya redio duniani, tuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha Tadio na kuwakilisha redio zetu ambako tunakotoka. Kwa hiyo nafikiri hivyo vyeo vingine vinaweza visiwe na maana sana kwa wakati huu.
Okay.
Yeah.
Karibuni sana.
Asante sana.
Tuanze kwa kufahamu kwanza Tadio ni nini? Kwa mtu ambaye anatazama kwa sasa hivi anasikia labda Tadio afahamu maana yake ni nini?
Tadio ni taasisi ambayo inajumuisha redio jamii 45 kwa sasa, ambapo kwa asilimia kubwa ni redio hizi ambazo tulikuwa tumezoea kuziita redio za mikoani, ambazo pia ni redio zenye mlengo wa utoaji wa habari za kijamii, tofauti na redio zingine ambazo kwa asilimia kubwa zinakuwa zimejikita kwenye masuala ambayo sio ya kibiashara zaidi, tofauti na sisi tunavyojiendesha.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Na madhumuni ya kuanzishwa kwa huu mtandao yalikuwa ni nini hasa?
Madhumuni ya kuanzisha Tadio yalikuwa kwamba kuweza kuweka redio zile kwa wakati mmoja, sehemu moja, lakini pili kuweza kuzijengea uwezo redio hizi ambazo ziko redio jamii, kuzijengea uwezo, lakini pia na kujengea uwezo watendaji wa vile vituo vya redio, ili tuweze kuwa na ufanisi mzuri wa utoaji wa taarifa kwa wasikilizaji wetu. Yeah.
Na ni kwa namna gani sasa mtandao huu wa Tadio unaweza kuzihudumia redio zote hizo?
Kwa asilimia kubwa mtandao wetu unayo secretariat. Kama ulivyomtambulisha mwenzangu, yeye ni mjumbe wa bodi. Kwa hiyo tuna bodi ambayo ina mwenyekiti, bodi ya wajumbe 9, alafu tuna secretariat ambayo ndiyo inayosimamia utendaji wa shughuli za kila siku za huduma zote za kuwasiliana na vituo vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndivyo tunavyoweza kuhudumia vituo vyetu hivi kwa wakati mmoja katika sehemu moja.
Okay. Nirudi kwako. Leo ni siku ya redio duniani. Nataka kufahamu mchango wa redio za kijamii katika kuibua na kutatua matatizo ya wananchi kwenye jamii ni upi hasa?
Naam, mtangazaji umeniuliza swali ambalo ni zuri na kiuhalisia kabisa redio jamii ni redio ambazo zipo katika maeneo, asilimia kubwa zipo katika maeneo ambayo ni ya vijijini. Yes, na tunafahamu kwamba kwa idadi tuliopo wa Tanzania sasa hivi takribani nusu na robo yake jamii hizo zipo katika maeneo hayo ya vijijini. Kwa hiyo moja kwa moja unaona namna gani redio hizi zinavyoweza kuwa zinaifikia jamii kubwa zaidi na pana zaidi kwa wakati mmoja, kwamba zinahudumia jamii kubwa kiuhalisia, na manufaa ni makubwa sana yanayotokana na redio hizi za jamii. Kwanza utaona kwamba kuna ufikiwaji wa karibu wa taarifa na habari, kwamba mwananchi ambaye yupo katika maeneo yale yawe ya vijijini au maeneo ya pembezoni anafikiwa kiurahisi sana, kwa kuwa redio hizi zinabeba taarifa hizo, ziwe za kitaifa, ziwe za kimataifa, au ziwe zile loko kabisa za maeneo yale, na kuweza kuzirudisha katika jamii hiyo. Kwa hiyo jamii kwanza inapata habari ama taarifa kwa wakati, wanapata kufahamu current issues, masuala yanayoendelea wakati huo katika ulimwengu mwingine ambao hawapo wao kwa wakati huo. Kwa na wenyewe wanakuwa informed.
Okay.
Sawa sawa. Hiyo ni faida mojawapo. Lakini nyingine kuna faida ya umiliki.
Unajua kuna mwananchi anapokuta kwamba anafikiwa na chombo chake cha habari kilichopo katika mazingira yake, anajenga ile hisia ya umiliki wa kile chombo, anakiamini pia, anajenga imani nacho, anaona kwamba amefikiwa, anaona kwamba amesikika, kwa kuwa kero zake na masuala yake yanahojiwa na anapatiwa utatuzi wa karibu, kwa kuwa mwandishi wa habari jukumu lake pia ni kufika kwa viongozi walio katika maeneo hayo na kuuliza na kuomba ufafanuzi wa kero na changamoto zile.
Okay.
Kwa hiyo anapata kuguswa kwa karibu zaidi na kuona na yeye ni sehemu ya chombo kile cha habari.
Okay.
Kwa hiyo kuliko tofauti na media nyingine kubwa za mikoa mikubwa huko mpaka asikike au apate hiyo fursa, ingekuwa ni vigumu. Lakini chombo cha kijamii kipo kwa maeneo yake, kinamfikia kwa karibu.
Okay.
Lakini pia kinaunganisha viongozi waliopo katika maeneo yale, viongozi wa serikali na viongozi wengine wote pamoja na jamii husika. Kwa sababu si rahisi wakati mwingine kiutendaji kiongozi moja kwa moja awe ni mkurugenzi katika halmashauri awe ni mkuu wa wilaya kufika moja kwa moja kwa wananchi wote au kuita mikutano wakati wote na kuelezea utendaji wa serikali ulivyo, majukumu yanayoendelea, mikakati iliyopo. Lakini anapoingia kwenye chombo kile cha habari akazungumza masuala yale, wananchi wakapiga simu, wakauliza, wakaomba ufafanuzi, wakapewa, anakuwa tumetengeneza ile linkage nzuri, ule muunganiko mzuri wa viongozi na wananchi. Wananchi wanatambua viongozi wao wanafanya nini. Kwa hiyo malalamiko pia yanapungua, lakini viongozi pia wanapata kuwa karibu na jamii yao, kujua jamii inataka nini ili iweze kuwahudumia vipi.
Okay.
Kwa hiyo faida zipo nyingi.
Okay. Hapo hapo, licha ya ukuaji wa teknolojia, sasa hivi kuna vyombo vingi sana ambavyo vinatoa habari, lakini redio imebaki kuwa chombo cha kuaminika. Tadio ina mkakati gani katika kuhakikisha kwamba redio inaendelea kubaki kuwa chombo cha kuaminika na kutoa taarifa kwa wananchi?
Siku zote umoja huwa ni nguvu. Kwa hiyo kuunganika kwa vyombo hivi vya habari vya kijamii vya redio kunatupa nguvu, kwa maana ya kwamba ni sehemu ambayo tunapata kuainisha changamoto zetu kwa pamoja, kwa kuwa nyingi ya hizo zinafanana. Lakini pia ni sehemu ambayo tunapata kusherehekea mafanikio tunayoyapata kama vyombo vya habari vya kijamii kwa pamoja. Na kupeana ule mkate mdogo unaopatikana tunapeana kwa pamoja ili kuongezeana nguvu. Kutusaidia kwamba namna gani, maana kuishi kwa vyombo hivi vya habari vya kijamii ndivyo kuzidi kunufaika kwa jamii iliyopo katika mazingira haya. Kwa inabidi tuwe pamoja ili tuweze kushibishana na kuweza kupeana nguvu ya pamoja katika kile ambacho kinapatikana, lakini pia kufikiwa kwa urahisi na wadau wanaopendezwa kufanya kazi na vyombo hivi vya kijamii. Lakini mwisho wa siku pia ni sauti moja ambayo inamfanya hata yule mdau anayehitaji kufanya kazi na sisi atuamini, atuone katika mahala ambapo anapata kufanya uchaguzi mpana kulingana na maudhui ambayo anakuwa amekuja nayo.
Okay. Nirudi kwa mwenyekiti, leo ni siku na maadhimisho ya siku ya redio duniani.
Ndio.
Tadio tunaiadhimishaje siku hii? Tuna kauli mbiu yetu ama tuna nini?
Yeah, kauli mbiu tunayo, kweli tunayo, na labda naomba nianze nirudi nyuma kidogo. Unajua tunazungumzia kuadhimisha siku ya redio duniani, lakini wakati mwingine yawezekana watu hawajui hili jambo lilianzaje. Kuna wanachama wa UNESCO ambao walikaa pamoja wakasema kwa nini tusiwepo na siku ya kuadhimisha redio duniani, na hiyo ilikuwa 2011.
Okay.
Sasa wakawa wamepeleka wakapeleka ombi kwenye Umoja wa Mataifa ili liweze kupata nafasi ya kupitishwa kama siku ya redio duniani kimataifa.
Okay.
Na kwa kweli hata wenzetu wote waliopo huko duniani kwa siku hii ya leo wanaadhimisha siku hii ya tarehe 13, siku moja kabla ya Valentine, si ndio?
Yes.
Yes, siku moja kabla ya Valentine. Kwa hiyo tunatambua kwamba ni jambo ambalo liliweza kupitishwa na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo siku hii ya tarehe ya leo ikawa imepata maadhimisho hayo. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu inazungumza hivi: redio karne ya kufahamisha, kuburudisha na kuelimisha.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo na ukitambua kwamba redio imekuwa na mchango mkubwa sana katika utoaji wa taarifa kwa wananchi au kwa wasikilizaji Imekuwa msaada kwa serikali katika upelekaji wa hizi taarifa kwa wasikilizaji kwa asilimia kubwa, kwa sababu serikali haiwezi kuwa kila mahala kwa wakati mmoja, lakini vyombo vingi vikiweza kufika mpaka huko chini, ambapo sasa sisi ndio redio jamii za huku sasa, unakuta kwamba tunapata nafasi ya kusikilizwa zaidi kutokana na kuwepo karibu na wasikilizaji wetu. Alafu pia katika kufahamishana mambo ya msingi ya maendeleo yanayoleta maendeleo, kwa sababu TADIO kama chombo, kama taasisi, mtandao wa redio jamii, moja ya kazi yetu ni kuweza kuleta maendeleo katika jamii ya kihabari. Kwa hiyo pale tunapokuwa tumetoa jambo ambalo linaweza likaleta maendeleo kwetu, inakuwa faida, kwa sababu kituo cha redio kikiwa kimehusika moja kwa moja katika uletaji wa taarifa fulani ambayo hiyo taarifa unakuta kwamba imeweza kuleta maendeleo katika eneo husika, basi watu yawezekana wasitambue moja kwa moja yule
Yes.
mleta maendeleo wa kwanza, lakini watasema redio yetu iliweza kutupa jambo ambalo limeweza kuleta maendeleo.
Kabisa.
Lakini kwenye upande wa pili, kwenye uelimishaji tunakuta kwamba vyombo vyetu vya redio vimekuwa na kipaumbele, vimekuwa vinatoa kipaumbele kwa wataalamu kuja kwenye vituo hivi na kutoa elimu ambayo inawaletea maendeleo ya kiuchumi, inawaletea taarifa za kiafya. Tunakumbuka COVID, wakati wa COVID kulikuwepo bahati mbaya baadhi ya nchi zetu zingine zilizopo karibu na sisi walifunga kabisa, lakini sisi hapa serikali ikawa inatumia vyombo vyetu vya habari katika utoaji wa taarifa ambazo zilikuwa zinawasaidia wananchi kuweza kujikinga na janga hilo kwa wakati huo.
Kabisa.
Kwa hiyo tumekuwa redio zimekuwa katika mfumo huo, zimekuwa katika utoaji wa elimu katika mfumo kama huo. Lakini pia tukirudi kwenye eneo lingine la kuburudisha sasa, vijana wetu wamekuwa wanakuja kwenye vituo vyetu vya redio, hasa vipaji ambavyo vimekuwa vinaibuliwa na vijana wetu waliopo katika maeneo haya, redio zetu zinapokuwa zinasikika.
Kabisa.
Kwa hiyo unajikuta kwamba kauli mbiu yetu inakamilika kwa kipekee kutokana na jinsi ambavyo kwa mwaka huu inavyotakiwa, na kwa sababu ni vitu ambavyo tumekuwa tunavifanya kila siku. Yeah.
Nataka nifahamu tangu kuanzishwa kwa mtandao huu wa Tadio, mafanikio gani ambayo yamepatikana mpaka sasa?
Yeah.
Mafanikio yamekuwa kwa kweli ni mengi.
Mafanikio ni mengi.
Nadhani mwenzangu alikuwa ametaja baadhi ya
Yeah, ni kweli kabisa. Mtandao huu umeweza kuleta mafanikio mengi sana kwa vyombo vya habari ambavyo ni wanachama katika mtandao huu, na kwa uchache tu tunaweza kusema kwamba kwanza vyombo vya habari hivi vimeweza kupata utambulisho. Kuna utambulisho ambao ulionekana unahitajika katika ngazi ya serikali, lakini pia kwa wadau na jamii nzima kwa ujumla wake. Kwa hiyo kule kuwa mmoja mmoja kulikuwa kuna nyima nguvu fulani, lakini kuweza kuwa katika umoja huu, mtandao huu wa redio jamii, basi kufahamika kule kumekuwa ni rasmi zaidi na kumekuwa na ukubwa pia zaidi, lakini pia na kufikika kumekuwa ni kuzuri zaidi tofauti na pale mwanzo, kwa maana ya kwamba hata kama serikali ina tamko lolote, ina programu yoyote ambayo inafikiri kwamba vyombo vya habari vya kijamii tukiipatia itaweza kufikisha kwa ufasaha katika jamii iliyopo kule chini, basi wanatufikia kwa ukaribu. Kwa hiyo tunafikika kwa ukaribu zaidi, lakini pia kutambulika kumekuwa ni kuzuri.
Okay.
Hayo ni manufaa mojawapo, lakini manufaa makubwa ni kwamba kama umezungumzia mwanzoni masuala ya teknolojia, kwa teknolojia inakuwa.
Na vyombo vya habari hivi vinabidi na vyenyewe vile vinakwenda vikikua kila wakati kulingana na teknolojia inavyokuwa.
Kabisa.
Vyombo vya habari vya kijamii vina changamoto hiyo pia kwa namna moja ama nyingine, tofauti na vilivyopo katika maeneo ya mijini. Kwa namna gani tunashibishana uzoefu, maarifa, namna gani tunakuzana pia kiufahamu, kiutendaji, kiteknolojia, vifaa na kila kitu. Ni lazima tuwe pamoja, kwa maana tutakuta Dodoma TV ama Dodoma Radio wanafahamu hiki ambacho Pangani FM labda haijakifahamu, lakini kwa kuwa pamoja tunapata ule uwanja wa kupeana maarifa haya na taarifa hizi, kwa hiyo tunaweza kunyanyuka katika spidi ambayo inatusaidia sote kukua katika teknolojia iliyopo.
Kabisa.
Lakini pia wadau ambao tunawahitaji waweze kuja kuzidi kutupa maarifa ili tuzidi kuwa endelevu. Na tunapokuwa endelevu sisi ndivyo jamii inavyozidi pia kunufaika. Kwa hiyo hilo pia ni manufaa mojawapo ambayo tumelipata kupitia umoja huu, kwamba wadau wanatufikia wakiwa na programu hizo, basi tunazidi kwenda nao pamoja. Kwa hiyo manufaa ni makubwa sana, manufaa ni makubwa sana. Na kama alivyosema, lengo kubwa ni kuzidi kumnufaisha mwanajamii yule aliyopo katika mazingira yale. Kwa hiyo tunavyozidi kunufaika kama mtandao, ina maana tunazidi kumnufaisha yule, kwa kuwa tunachokula sisi chakula basi kinateremka kwa yule mhusika mkuu ambaye yupo kule chini.
Kabisa.
Ni maarifa, ni uwezeshaji wowote ambao umefanyika wa kituo kama kituo, yote anakwenda kumnufaisha mwananchi aliyopo chini.
Wanasema kwenye mafanikio hakukosi changamoto. Lakini fahamu pia
Sasa kabla hatujaenda kwenye mafanikio ambayo najua na changamoto tutazizungumzia. Moja ya mafanikio pia ya hasa wanachama wa TADIO ni kwamba kumbuka vituo vyetu hivi vina vijana ambao ni watangazaji.
Kabisa.
Sasa TADIO imekuwa inajikita katika utafutaji wa wadau ambao wanaweza katuwezesha katika upatikanaji wa uboreshaji wa kielimu, lakini uboreshaji wa maarifa ya presentation ya program za vijana wetu, lakini pia tumekuwa tuna katika kupitia umoja wetu tumeshiriki katika baadhi ya shughuli kubwa
Okay.
Mm.
za sio za kiserikali lakini hata za taasisi za Umoja wa Mataifa zimetushirikisha katika utoaji wa taarifa ambazo zinahitaji ziwafikie walaji ambao ndio wasikilizaji wetu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kwamba wale watangazaji hawawezi kufanya kazi na taasisi za Umoja wa Mataifa bila kupata brush up nzuri, kuwawezesha kuwa bora ili wanapofanya presentation zao sasa waweze kuwa na presentation ambazo ni nzuri.
Yes.
Yes. Kwa hiyo ulikuwa unataka kuniuliza swali la changamoto.
Kabisa.
Sasa vituo vyetu hivi huku chini vimekuwa sehemu ya uboreshaji wa vijana wetu hawa. Sasa redio zile wakati mwingine kubwa unakuta zinaingia humu kwenye vituo vyetu, inasema da, fulani tunamuona, mtangazaji Alfred tunamuona amependeza vizuri. Kwa hiyo unakuta wanakuja wanakutengeneza vizuri, wanakuambia bwana njoo kwetu, tukupe labda ikiwezekana uwezo mkubwa zaidi wa kimapato unaopata, ambayo sio tatizo kwa sababu maendeleo ya kila mtu ndio heri ndio heri yake mwenyewe binafsi.
Kabisa.
Kwa hiyo lakini sasa wanapokuwa wametuchukulia watangazaji, unakuta kwamba wametuua kwa asilimia kubwa, kwa sababu huyu mtu tumemtengeneza mpaka anakuja kupendwa, basi ujue kwamba kuna kazi kubwa ambayo imefanyika na kituo husika kuweza wewe kumpenda. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto, ni kwamba wanapotuchukulia wale watangazaji. Lakini pili, kwa upande wa wadau, kuna wadau wengine ambao wanahisi kwamba vituo hivi nadhani vinajiendesha katika mfumo ambao hauna gharama. Kwa kweli vituo vyetu hivi vinaendeshwa kwa gharama, tena sio ndogo, ni kubwa kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo mfano wanapokuwa wamekuja kwenye vituo vyetu, mtu anakuambia kwamba redio za mkoani Au redio jamii hizi, nyinyi mnatakiwa yani anakuja na bajeti yake kwamba labda kama tangazo moja linahitaji shilingi 100,000, tuseme linahitaji 100,000. Kwa mtu anakuambia mimi nina bajeti ya redio za mkoani shilingi 20,000 kwa tangazo. Kwa hiyo hawa wadau wakati mwingine, sio wote, baadhi unakuta kwamba hawawezi kutukuza sisi kwa sababu wana mtazamo wa kuhisi kwamba hizi redio hizi jamii au redio za mkoani wakati mwingine kama zilivyozoeleka kuitwa, ni redio ambazo sio kubwa, lakini sisi tuna ukubwa katika maeneo yetu tunakofanya kazi.
Yes.
Kwa sababu hawa wanaotusikiliza ndio wanaotupa ule ukubwa kwenye nafasi yetu na katika eneo letu. Changamoto nyingine ambayo tunaipata ni pale ambapo tunakuwa na uhitaji wa upatikanaji wa wataalamu wazuri au vijana wazuri wa kuweza kufanya kazi katika vituo vyetu. Unakuta mtu anasema mimi siwezi kwenda huko kwa sababu redio ya mkoani haiwezi kunilipa kiwango fulani kutokana na mapato haya ambayo yanakuwa ni madogo. Lakini sasa tunagundua kwamba pale tunapokuwa tumewaboresha vijana wetu, ndio maana tunajikita katika kuboresha wale ambao tulionao, ili tusije tukajikuta kwamba tunataka na sisi twende mahala pengine tutafute mtu wa kumchukua aje afanye kazi kwetu. Kwa hiyo unakuta ni moja ya changamoto kubwa ambazo tunazipata. Lakini pia kuna gharama, uendeshaji mkubwa wa gharama za nani kwenye minara huko. Kwa sababu kumbuka kwamba siku ukiwasha redio hutaki kuizima tena.
Kabisa.
Hutaki kuizima kwa sababu siku ukiizima labda changamoto ya radi imepiga, mfumo wote wa transmission umeshuka chini, ndio unakuta. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba tunafanya kazi masaa 24 kwa asilimia kubwa, na gharama hizo TANESCO hawezi kusema wewe ni redio ya mkoani, kwa hiyo nitakupunguzia gharama ile. Gharama ni hii moja, mtu aliyopo kule kwenye kitaifa na wewe ambayo huku chini ambako wananchi wanakusikia.
Okay.
Naam.
Yeah, ni kweli kabisa kama ulivyozungumza mwenyekiti, kwa upande wa changamoto ni changamoto ambazo zinatukumba kwa kiasi kubwa sana. Lakini pia tukumbuke kwamba chochote kinachotoka katika chombo cha habari, jamii huwa inakiamini sana.
Kabisa.
Kwa hiyo vyombo vya habari hivi vya kijamii vina mchango mkubwa sana katika jamii. Kwa maana ya kwamba tukiweza kuwekeza ipasavyo katika waandishi wa habari, watangazaji walioko kwenye vyombo hivi, watendaji walioko katika vyombo hivi, lakini pia na vyombo vyenyewe vikajimudu kujiendesha kiuchumi, ina maana tumewekeza katika jamii kubwa ambayo tupo nayo.
Okay.
Na kuwa chombo cha habari cha kijamii sio lazima tuwe katika mazingira ya vijijini. Unaweza ukawa katika mazingira ya mjini kama ilivyo Dodoma FM, Dodoma TV, mko mjini, lakini mna maudhui ya kijamii ya kutosha.
Yeah. Mm.
Kabisa.
Hiyo peke yake inafanya kuwa chombo cha habari cha kijamii kabisa kabisa.
Kabisa.
Na kuwa na maudhui ya kijamii haimaanishi kwamba burudani zisiwepo.
Mm.
Burudani zipo, maana ni sehemu pia ya jamii, inahitaji kuburudika, inataka kuelimika, inataka ipate taarifa na habari na vitu vingi kama hivyo. Kwa hiyo tuseme kwamba tu tunazidi kuwahitaji wadau mbalimbali, serikali pia izidi kutusikia na izidi kutuunga mkono katika programu zote ambazo wanaona kwamba hizi ni za kijamii, na ili kuzipa sauti zaidi, kuziamplify zaidi, inabidi zipitie katika vyombo hivi vya habari pia vya kijamii, ili jamii ikapate kunufaika ipasavyo.
Okay.
Yaani ukitaka kuongeza matokeo chanya katika shughuli yoyote ile ambayo unataka ifikie jamii kwa upana wake na ilete matokeo mazuri na kwa haraka na kwa wakati muafaka kabisa, wakati sahihi, basi vyombo hivi ni vyombo sahihi kabisa vya kuvifikia. Kwa hiyo tunaangalia pia, tunaelekea kwenye uchaguzi, chaguzi ndogo, chaguzi kubwa hizi tupo nazo, basi tunategemea namna gani wadau hao pia na serikali kwa upana wake wataona kwamba vyombo hivi vifikiwe pia, tuvitumie kama daraja la kuweza kufika huko, Na kupeleka sera hizo na kuona namna gani basi tunapata mwitikio mkubwa kutoka kwa wale wapiga kura wetu, lakini pia wanaelewa kwamba mwelekeo ni upi wa kinchi na kiserikali na nini.
Okay.
Kwa hiyo niseme kwamba tuna changamoto ya mwamko kuwa ni mdogo bado kwa baadhi ya wadau, wakiona ni vyombo ambavyo havifikiki kwa urahisi ama vinafikia jamii chache, lakini kiuhalisia vina matokeo makubwa sana. Kwa hiyo ipo haja wazidi kutufikia. Matangazo pia, kuna vyombo vingi vinapata uhaba wa matangazo. Kwa hiyo tuambie tu wadau kwamba bado wana nafasi ya kuzidi kufanya kazi na sisi, kwa maana ya kwamba kupitia pia mtandao huu wa redio jamii tumeweza kuwa kwenye teknolojia hiyo. Kuna poto ambayo tunaitumia ambayo inatuwezesha kuwa online muda wote.
Okay.
Tunasikika nchi nzima mpaka nje ya nchi. Ukitutaka linki ipo, unatupata kule. Redio yoyote ambayo ni mwanachama katika mtandao unaipata kule na inasikika muda wote.
Okay.
Kwa hiyo unapopeleka matangazo yako, shughuli zako, ina maana una fursa pia ya kusikika katika mitandao ya kijamii ambayo yenyewe ina nguvu kubwa sana kwenye kusambaza habari na taarifa.
Sawa. Tukiazimisha siku hii ya redio duniani, tulipotoka mpaka sasa, kuna mabadiliko yote ambayo tunayaona katika hizi redio za kijamii hasa ambazo ziko chini ya TADIO? Kuna mabadiliko yote ambayo yanaonekana tunayo tulipotoka mpaka sasa?
Yeah, mabadiliko yapo, tena sio madogo, ni makubwa sana. Kwa sababu tunaona kwamba vituo vyetu hivi tulipo wengi ambao walikuwa kabla hawajajiunga na TADIO, wakati mwingine walikuwa wanajiendesha katika mfumo wa kivyao vyao, lakini unapojiunga na TADIO basi unajikuta kwamba unahitaji uboreshwe, ubrashiwe vizuri
Uwe njia moja.
ili tuwe na njia moja. Kwa hiyo inaanzia kwenye uboreshaji wa kituo chenyewe, mfumo wa watangazaji wako ukoje, maana lazima tuje kwenye kituo chako mfano tuweze kufanyia ukaguzi kidogo, kuweza kujua uwezo wako ni upi, ili tuweze tujue kwamba tujue jinsi ya kuweza kukuboresha uendane na sisi wanachama ambao wapo tayari. Kwa kweli ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa kwa asilimia kubwa vinafanyika na TADIO kama taasisi kwa wanachama wake. Lakini pia najaribu kuangalia huko tunakokwenda, wanachama wetu wakati mwingine tumekuwa tunapata vifaa kwa kupitia umoja wetu.
Okay.
Halafu vile vifaa wanagawiwa wanachama wale ili waweze kurusha matangazo yao vizuri, waweze kuwarusha katika mfumo wa kisasa. Tunawasaidia katika utengenezaji wa policy zile ambazo zinatakiwa ziwepo kwenye vituo. Kwa kweli kazi kubwa ambayo TADIO imekuwa inafanya ni kuweza kutengeneza mfumo ambao wa uboreshaji wa hivi vituo, ili huko mbele tunapokwenda sasa, ili mtu yeyote hata akija kwenye kituo chako asikute kama ulivyokuwa zamani. Yeah.
Nataka nifahamu pia nafasi ya wanawake, inaweza kuwa watangazaji wanawake, wasikilizaji wanawake au wadau wanawake kwenye upande wa redio ukoje mpaka sasa? Najua unafahamu hivi.
Ni kweli, na nadhani hii imekuwa ni changamoto kwa kipindi kirefu katika vyombo vingi vya habari katika kumtambua mwanamke. Na unakuta kulishawahi kuwa na changamoto zinazosemekana ambazo pia nimewahi kuzishuhudia za wanawake kutokupewa nyadhifa ambazo zinawezekana kulingana na utendaji wao, uzoefu wao, lakini ujuzi wao pia. Yeah, hii imekuwa changamoto ya muda mrefu na tumeshuhudia katika vyombo vya habari vingi, lakini sasa hivi mambo yanakwenda yakibadilika. Kwa maana ya kwamba tunaona namna gani vyombo vya habari vingi ama wamiliki na viongozi hawa wamekuwa wakitambua mchango na nafasi ya mwanamke, mtoto wa kike katika kuweza kuongoza vyombo vya habari hivi, katika kuweza kuendesha programu ama vipindi ambavyo vina tija kubwa katika jamii.
Sawasawa pia na watendaji wengine wa kiume ambao wanakuwepo katika vyombo hivyo. Hata kwenye vikao mbalimbali na wenyewe wakapewa nafasi ya kutoa mawazo yao yakasikika na kuweza kufanyiwa kazi, hata mchango wao ukatambulika, kitu ambacho ni kikubwa sana. Bado tuna safari ndefu ya kwenda, lakini mabadiliko tunayaona.
Mm.
Hata hapa tunaona, nimekuja hapa naona yupo meneja mwanamke, si ndio?
Mm.
Na mimi nilikotoka huko ni meneja pia, lakini ni mwanamke vile vile.
Kabisa. Mm.
Changamoto nazipitia, lakini zinawezekana kukabiliana nazo, inawezekana.
Mm.
Na kitu kizuri ni kwamba ina sapoti kuweza pia kumshika mkono binti mwingine ambaye naye anaibuka katika tasnia hii ya uandishi wa habari na utangazaji.
Mm.
Kwa kuwa tumepitia ile safari, tumeiona magumu yake na mepesi yake, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuguswa hata na yule wa chini ambaye anahitaji na yeye kuja kukua katika tasnia hii. Kwa hiyo naamini tumekuwa sehemu, wanawake sisi katika ambao ni viongozi katika vyombo vya habari, tumekuwa na mchango mzuri katika kuzidi kumuinua pia mwanamke mwingine ambaye naye anavutiwa ama ana taaluma hii ya uandishi na utangazaji.
Mm.
Lakini hata kupitia mtandao huu wa Radio Jamii utaona kuna wajumbe wa bodi ambao ni wanawake vile vile.
Mm.
Ndio, ni kwa mujibu wa katiba, lakini bado hata kama katiba inasema kama huna sifa
Huwezi kuingia.
huwezi kuipata. Kwa hiyo pia sifa tunazo na miongozo iliyopo pia inazidi kutusapoti, lakini pia jamii wenzetu pia ya jinsi hii ya kiume inazidi kutuona kwamba tunaweza na inatuamini na inatupa hizo nafasi, na hakika ukimpa mama nafasi, ukimpa mwanamke nafasi, umeipa jamii nafasi, na hujakosea, hujapotea, hujapoteza. Kwa hiyo tunaendelea kufanya vizuri na tutazidi kukua hapo. Kwa hiyo mchango ni mzuri upo, unaonekana.
Sawa, tukielekea kuhitimisha mwenyekiti, TADIO inajivunia nini mpaka sasa kama mchango wake kwa redio za kijamii ambazo ziko katika mtandao huu?
Naam. TADIO inajivunia vitu kadhaa, vitu vingi. Lakini moja ya vitu ambavyo tunajivunia ni kwamba tumeweza kushiriki katika
Majukwaa mbalimbali ya
majukwaa mbalimbali
Mm.
kitaifa.
ya kitaifa. Tunatambulika, tumeshiriki kwenye chaguzi zilizopita katika kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa kwa wasikilizaji wetu, walaji wetu, ili waweze kuchagua watu sahihi.
Mm. Mm.
Kama hata mwaka huu tunategemea ni moja ya kazi kubwa tutakayokuwa tunafanya.
Mm.
Vyombo vyetu vilivyopo ndani ya mtandao wetu vitafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba ikiwezekana, hasa kwa upande wa wanawake.
Mm.
Na najua kabisa kwamba kuna baadhi ya program ambazo zimeshaanza katika vituo vyetu kuhakikisha kwamba mwanamke anatengenezwa na anashawishiwa na kuambiwa kwamba anaweza, kwa sababu lazima tumsapoti mama pia huko aliko, apate na watendaji wengi wanawake.
Kabisa. Mm.
Kwa kweli ni vitu ni vingi, vitu vingi kwa muda huu mchache kuweza kuvielezea vyote. Lakini pia mwenzangu anaweza akaongezea moja hilo katika swali lake alilokuwa ameliuliza.
Mm.
Aha.
Yes.
Au tarajia kuziona wapi baada ya miaka 5 redio za kijamii chini ya TADIO?
Redio za kijamii baada ya miaka 5 mbele naziona, napata maono ya kwamba zitakuwa ni redio ambazo zimeinuka vizuri zaidi kiutandawazi.
Mm.
Kiutandawazi zitakuwa zimeinuka vizuri zaidi.
Mm.
Na ni redio ambazo zitakuwa na watendaji ambao wana ujuzi wa kutosha, kwa maana ya kwamba maarifa ambayo wamewezeshwa yatakuwa yanajitosheleza sana, na watakuwa ni watendaji ambao hata leo hii ikitokea ndani ya miaka hiyo wamehama kwenda kwenye vyombo vya habari vikubwa zaidi, chombo ambacho ametoka mnajivunia, lakini hata kule alipokwenda wanaona upekee wake na
Yeah.
Mm.
kuona kweli ni mtu ambaye ameshiba, ameshiba kazi na taaluma na ujuzi ambao kweli unaleta tija, manufaa yake yanaonekana popote pale atakapokuwa, na anatambulisha vyema hata kile chombo ambacho anakuwa ametoka. Lakini pia naona zitakuwa redio ambazo Zimekuwa zaidi, zimekuwa kimatangazo, zimekuwa kimashirikiano na wadau, viongozi mbalimbali. Ni redio ambazo zimefikika zaidi na jamii pana zaidi. Unajua redio ni chombo ambacho ni chepesi sana kukipata. Teknolojia imekuwa, vyombo vyote vinapatikana kwa urahisi, lakini kwa jamii kubwa redio ni rahisi sana. Hata asipokuwa na smartphone, akiwa tu na simu ile kitochi, anaweza akafungulia pale, akijua tu masafa ya Dodoma FM, Mpagani FM amefungulia, ameyapata, anaweza kusikiliza hata awe ndani ndani kiasi gani. Ana mkulima wake pale akitia betri amepata. Inawezekana hajawa na uwezo wa kununua chombo cha television, lakini akiwa na redio tayari. Kwa hiyo ni chombo ambacho ni rahisi, ni chepesi, kinasikika, kinafikika kwa wepesi, naamini kitakuwa kimezidi kutandaa. Kitakuwa kimezidi kutandaa na manufaa yake yatakuwa yamezidi kunufaisha jamii kubwa, na jamii itakuwa imezidi kukimiliki kwa kuwa masuala yao yatakuwa yamezidi kuibuliwa, yamezidi kusikika, yamezidi kuonekana, lakini pia kupatiwa usuluhishi na viongozi watakuwa wamezidi kukifikia. Ombi letu kubwa, pendekezo letu kubwa ni kwamba wadau wote wa ndani na nje ya nchi waone manufaa makubwa ya kuweza kufanya kazi na vyombo vya habari vya kijamii. Mtandao wa redio jamii nchini upo, TADIO, mtandao pekee ambao umepokea redio wanachama katika mikoa takriban yote ya nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo unapofika kwenye mtandao huu unaweza kufanya kazi popote kwa maudhui yoyote ambayo unakuwa umeyaleta. Na hakika kwa uongozi uliopo tuna nguvu kubwa ya kufuatilia kuhakikisha kwamba matokeo chanya yanapatikana na jamii inanufaika, na mwisho wa siku wote tunapata kwenda sawa. Kwa miaka 5 ijayo kwa kweli inafurahisha, inapendeza, na tuna hakika tutakuwa mbali pamoja.
Safi sana.
Sawa, kwa kuhitimisha mwenyekiti, wito gani ambao unaotoa sasa kwa vyombo vya habari na wadau wengine wa habari hapa nchini?
Naam. Yes, wito wangu kwa vyombo vya habari vyote na wadau wote, labda nikianza na wafanyabiashara, kwamba watuone kama sehemu ya kuwezesha kuwapelekea au kuwatangazia biashara zao. Ndio maana mwenzangu amesema popote pale ulipo nchi nzima, una uwezo wa kupata mmoja wa wanachama wa TADIO. Ukianzia Kagera kule mpaka Mtwara, ukienda Songea kule mpaka Pangani, tena tunarudi Tanga huko. Kwa hiyo ukiangalia tumekata across nchi nzima tukiwa na umoja wetu huo wa wanachama. Kwa hiyo pia niseme tu kwamba wafanyabiashara wafanye kazi na sisi kwa kututhamini pia, na sisi tuweze kuwapa kile ambacho wanahitaji kiweze kuwafikia watu wengine katika uhalisia wa gharama angalau inayoweza kuwezesha kituo kuweza kujiwezesha na kusimama ili kiweze kwenda mbele. Kingine ni kwamba wadau popote walipo nchi nzima pia niseme tu kwamba watutambue kwamba tupo na tutaweza kufanya kazi pia katika mfumo wa kupeleka yale ambayo wamekusudia katika maeneo yote ambayo yanahitaji. Wakati mwingine mtu anaweza kasema mimi sihitaji kwenda nchi nzima, nataka niguse eneo moja, kanda fulani.
Okay.
Sisi kanda yote tutakayoizungumzia tuna wanachama na tunaweza tukafanya kazi katika eneo hilo. Kwa hiyo hatusemi tu kwamba ukija kwetu ni lazima ufanye na sisi nchi nzima, hapana.
Okay.
Kama ambavyo tumekuwepo kwenye kazi kama hizo katika baadhi ya taasisi zingine ambazo tumefanya nazo kazi. Yeah. Kwa hiyo kitu kingine kwa upande wa vyombo vya habari vyote, tuseme kwamba tupewe, tuheshimiane katika ufanyaji wa kazi,
Okay.
tusaidiane katika utoaji wa taarifa. Mfano najua kabisa kwamba kuna baadhi ya watu waliokuwa wanatoa taarifa kwetu Dodoma wakiwa wako Dar es Salaam, lakini wanaingia tu kwenye mtandao wetu pale, wanachukua kile ambacho tumeshakiandaa, kwa sababu yeye hawezi kufika pale, lakini pia waingie kwenye poto. Poto yetu pale inakuwa na vituo vinasikika masaa 24 kwa wale ambao wako online. Kwa hiyo wakiweza kutumia poto yetu wataweza kujua kwamba sasa hiki huu mtandao huu unaweza ukawa na thamani zaidi. Kwa kweli niseme tu kwamba tupo, TADIO tupo, tutawafahamisha, tutawaburudisha na tutawaelimisha pia.
Okay.
Asante sana.
Cha kuongezea kwa kumalizia?
Niseme kwamba tupo katika maadhimisho haya ya redio duniani, na hakika mchango wa redio unaonekana. Na kama taasisi pia TADIO, kupitia wanachama ambao tupo nao, tunatambua nguvu ya vyombo vya habari hivi ambavyo tupo navyo, na hakika leo ni siku ya kuadhimisha na kusherehekea kwa pamoja na kuonyesha kwa upana manufaa yatokanayo na uwepo wa vyombo hivi vya habari, lakini pia na jamii ni siku nzuri pia ya kutupa mrejesho namna gani na yenyewe inaona inanufaika kupitia uwepo wa vyombo hivi vya habari. Kwa hiyo ni siku ya kusherehekea na kuonyesha, kutangaza yale yaliyo mazuri na kuzidi kuongezea nguvu, kutafuta namna nzuri zaidi za kuongezea nguvu vyombo hivi vya habari, hivi tuzidi kuviazimisha, lakini pia vizidi kudumu katika mazingira ambayo ni wezeshi kwetu kama watendaji, lakini kwa jamii pana ambayo inatutegemea.
Okay. Sawa, mimi niwashukuru sana kwa kuja na kwa mara nyingine tena niwatakie heri ya siku ya redio duniani.
Asante sana.
Asante sana.
Naam. Naam, mtazamaji, mkono kidogo. Naam, mtazamaji wa The Morning Power Show, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo kwenye Kigoda. Kumbuka leo ni siku ya redio duniani, na hapa kwenye Kigoda nilikuwa na wageni wangu. Nilikuwa na Bwana Baptist Mutesasira ambaye ni mwenyekiti wa mtandao wa redio jamii TADIO, lakini pia nilikuwa na Maimuna Msangi ambaye ni mjumbe wa kamati ya TADIO, lakini pia ni meneja wa redio ya Pangani, ni mwanamama kama ambavyo wamesema. Kwa hiyo mchango wa wanawake unaonekana kwenye redio, na ndivyo ambavyo tunaweka nukta kwenye The Morning Power Show kwa siku ya leo. Kesho pia ni siku utakutana hapa kuanzia saa 1 kamili asubuhi.